Mtazamaji wa Suma Media, karibu kwenye mbilinge mbilinge za kimichezo. Mbele yako ni shabiki wekundu wa Msimbazi Simba Mwarabu, naenda kuzungumza naye mambo mbalimbali, hususan wekundu wa Msimbazi Simba. Maswala yanakuwa bom bom, maswala yanakuwa ni moto moto, kitu ambacho kilichokuwa kinalilia kwa muda mrefu hatimaye sasa kimepata mwarobaini, kadi za wanachama. Kwema Mwarabu?
Kwema kwema, mambo vipi?
Mungu awasaidie.
Nashukuru Mungu.
Tuanzie hapa kwenye kile ambacho jana uongozi wa Simba ulitoa tarehe 27, kadi za wanachama zitakuwa ziko rasmi na zinaanza kutumika. Pengine ili swala mlilisubiria kwa muda mrefu, zile presi zimefanya hichi ambacho kilichotokea sasa, swala la wanachama hatimaye mwarobaini wake ukapatikana.
Inaweza kawa ni solution imepatikana. Yaani kwa kifupi klabu za wanachama mtaji wake ni wanachama wenyewe. Kwa lazima usajili wanachama, lazima utunze wanachama, lazima wanachama walipe ada kwa wakati, lazima wanachama wasapoti timu yao ili timu ifike sehemu inayotakiwa. Hivyo. Kwa hiyo hili swala kama naona kama lilichelewa, lakini kila kitu na wakati wake, kila jambo na wakati sahihi.
Pengine hili swala la kadi za wanachama sasa Simba Sport Club itakuwa inapata mapato yake kupitia wanachama wake wenyewe. Ile swala la kumlilia mtu litaenda kufikia kikomo sasa, maana mtu asipopokea simu, ila kama kana kwamba hizi kadi zikianza kufanya kazi na watu wakaanza kulipia, pengine Simba Sport Club kuna ile swala la kumlilia mtu au kumtegemea mtu fulani linaenda kufika kikomo sasa. Mwarabu,
Simba hatulilii mtu. Simba sisi tuko pale kwa mujibu wa katiba na mikataba. Kwa hiyo swala la wanachama peke yake kuendesha klabu peke yake bado litakuwa haliwezekani kwa sisi, kwa huku kwetu tulivyo. Lazima kuwe na mtu ambaye ni mwekezaji au mdhamini mkuu, hivyo lazima wadhamini wawepo ili kusapoti klabu kwa namna moja au nyingine, washirikiane na wanachama. Yaani ukiniambia kwamba ada za wanachama tu hizo hizo zisafirishe timu, zilipe mishahara, expenses zote za timu, huo ni uongo, tutadanganya, haziwezi kutosha. Ni lazima source of income nyingi nyingi za klabu zishirikiane kwa pamoja ili klabu isonge. Sasa ukiniambia klabu ya wanachama, hiyo ada ya wanachama tutasajili wachezaji wangapi? Alafu mishahara yao itatokea wapi? Kwa lazima tujiulize iko kitu. Lazima mtu yule ambaye ni mwekezaji, lazima sisi tunamhitaji, awe Mo au mwingine, lazima apatikane kwenye klabu yetu.
Na Mwarabu, mara baada ya ile tukio, watu kitu ambacho kilichowasikitisha wengi au kilichowaacha watu midomo wazi ni mara baada ya tajiri kwenda kucomment kwenye page ya Simba Sport Club kuuliza transformation imefikia wapi? Watu wakajiuliza maswali. Tajiri hana namba mwenyekiti, labda kuongea naye masuala private na kwenda kulianika lile jambo pale hadharani kana kwamba kuna mambo yanaendelea nyuma kwenye swala la transformation.
Tajiri sio kwamba kalianika lile jambo hadharani. Tajiri ujue Mo ni mtoto wa mjini. Alafu saa nyingine una expose kitu kwa wanachama au wananchi ili wajue nini kinachoendelea. Sio kwamba hana namba ya mwenyekiti au hawezi akaitisha bodi akajua nini kinachoendelea. Yeye kila kitu anajua kinachoendelea. Lakini alipigwa maneno juzi. Na muungwana akivuliwa nguo huwa asimami. Anachutama mpaka apate stara aweze kusimama tena. Kwa hiyo yeye amechutama. Juzi si alibomolewa akapigwa sana maneno. Anauliza transformation vipi? Sasa pengine nyinyi mnaokuwa mnamtolea maneno yeye, kuna vitu hamvijui nyuma pazia, anawapa jibu sasa kwa namna moja au nyingine. Mo ni mtoto wa mjini.
Lile ni jibu lile.
Yaani anakujibu vile unavyokuja. Ukija kiuni anakujibu kiuni. Yaani wewe uweze, haiwezekani baba umelelewa, umekua, umesoma, umejitegemea mpaka una akili zako timamu, afu unamwambia mama kwa nini umenichagulia baba huyu? Wakati wa haso za baba yako hadi wewe unakuwa, hadi unapata degree, unapata masters, haukuwepo na wala hukuziona. Leo unakuja kumhoji mama yako kwa nini umenipa baba huyu? Yaani ni uelewa mdogo wa kumtukana tajiri kama Mo, ni uelewa mdogo. Lakini kila mtu na maslahi yake, na njaa sio nzuri, njaa impendezi mtu.
Njaa?
Njaa impendezi mtu.
Kwa hichi ambacho kinachoendelea pengine mpaka kufikia hapa kwa uongozi wa Simba Sport Club kuna njaa ndani yake Mwarabu.
Wewe huwezi, nakwambia huwezi ukatoka ukamtukana mtu. Yaani so tajiri. Yaani mimi siwezi kutoka nikakutukana wewe, sio heshima. Na kwa kutokana na misingi na Simba alipoitoa. Simba alipoitoa wakati Mo hayupo, Simba ilikuwa nafasi ya ngapi kimataifa?
Ilikuwa chini kabisa huko.
Nani sasa hivi haitambui Simba? Ukitaja Simba Sports Afrika, nani haitambui?
Kila mtu anaitambua Simba.
Ikipangwa draw kuna watu wanaomba Mungu tusikutane na Simba. Hao majanti mnaojua nyinyi wa Afrika Kaskazini, Waarabu, wapo wanaoomba Mungu Wasikutane na Simba. Yaani kinachonisikitisha Simba hii hapa afuzu kwenda robo finali, alafu Stade Malien anaongoza kundi ambalo Simba lipo. Yaani ni kitu ambacho kinauma kweli kweli yani. Sema ni kwa sababu ya mapito na mambo ya mpira sisi tunaelewa. Lakini Simba hii Stade Malien anaongoza kundi ambalo Simba Sports yupo. Matusi makubwa sana.
Wametukana sana Simba.
Natakiwa tujipange, tujiulize tumekosea wapi. Ni mambo ambayo hayako sawa ndani ya klabu ndio amepelekea sisi tusifuzu kwa nini.
Pengine tajiri Mo anasubiria kwa hamu sana transformation ikamilike ili aweze kuimiliki club kwa asilimia kadhaa hivi.
Mimi nakwambia hakuna tajiri yoyote ambaye anaweza akachukua pesa zake akazitia baharini ziende na maji. Hata kama anazo nyingi kiasi gani, hata kama awe na mashine ya kutengeneza pesa, yani anazifyatua mwenyewe. Hakuna tajiri ambaye atatia sehemu hela ili apate hasara. Hakuna biashara hiyo. Yani hayupo na hatotokea. Kwa hiyo Mo kwa namna moja au nyingine ana akili na hela alizozitoa kama hazijarudi, hazijamletea faida, ndo anapambania kwa namna moja au nyingine apate faida. Lakini narudia tena maneno yangu, juzi nilikwambia kama ingekuwa anapata hasara Mo kwa Simba Sports, ingekuwa kashakaa pembeni siku nyingi.
Ila mpaka sasa hivi anaendelea kana kwamba anapata faida, ananufaika na Simba.
Anapata faida au anatarajia kupata faida na Simba Sports, na ndio maana yupo.
Na hapo hapo tuangazie sasa swala la uongozi wa Simba Sport Club mpaka sasa hivi hapo walivyofikia, pengine mara baada ya hivi vitu vyote kupita hapa katikati, na baadhi ya watu wakasema hichi, watu wengine wakasema hichi, watu wengine wakaenda huku. Simba Sport Club kana kwamba sasa imeanza kuamka kurudisha ile morali ya wachezaji. Unaona wachezaji wanavyocheza, asilimia kubwa ile vuguvugu kama linapoa hivi Mwarabu.
Yaani kukiwa na utulivu, hata nyumbani kukiwa kuna utulivu, ukija mkeo anakupokea viatu, watoto wanakukimbilia, lazima utapata utulivu. Hata ikiwa unafanya kazi ngumu kiasi gani, umeshatoka kubeba zege, lakini ukija hata na mkate, mkeo anakupokea, watoto wanakuja na kuamkia shikamoo, baba anakuvua viatu, lazima utakuwa na utulivu. Na baba akiwa na utulivu ndani ya nyumba, mama akiwa na utulivu, watoto watakuwa na maisha mazuri. Sasa wachezaji ni watoto, umeshanielewa? Watoto wakiwa na maisha mazuri watakula vizuri, watalala vizuri, watasoma vizuri. Jamii itanufaika na watoto wale, jamii ambao na sisi mashabiki. Umeshanielewa? Kama mzazi atamtoa mtoto atakuwa mtu mwema kwenye jamii, atasaidia jamii.
Na pengine Mwarabu, na tamani tajiri awataje wale ambao walikuwa wanakwamisha transformation.
Sasa swala la kuwataja hapa hakuna mambo ya udaku wala sijui kwamba watu wanachambana. Anayekwamisha akae pembeni, maisha yaendelee.
Tajiri alisema atawataja kadri siku zinavyozidi kwenda mambo yakiwa magumu.
Si busara kuwataja, na sidhani kama atawataja kutokana na hekima na busara alizokuwa nayo. Unajua unapozungumza Mo, nabii akubaliki kwao. Yaani wewe unazungumza Mo, yani azifu ile jina lina herufi tu mbili Mo, ulitaja umelimaliza. Mo ni mtu mkubwa, Mo ni mtu mchumi, Mo ni mtu ambaye msomi. Heshima ya Mo, ukitaka kujua heshima ya Mo, we vuka mipaka ya Tanzania, nenda South Africa, kamuulize rais wa South Africa Mo ni nani. Nenda kwenye mikutano mikubwa ya Afrika, angalia Mo ni mtu gani. Juzi katika mkutano wa Africa Summit sijui nini, kapiga picha yeye na Mama Samia, yani mkutano wa uchumi wa Afrika sijui kitu gani. Shehe, vikao hivyo utahudhuria tu kama wewe sio, yani kikao cha marais ya Afrika wanaijadili Afrika yao namna gani isonge.
Hapana, lazima uwe mtu na
Mo yumo. Wewe umekuja umekula miogo yako unakaa Mbwinde huko Mbande sijui Chamanzi huko, unaniambia sijui nakupa masaa 72. 2000 ya nauli unategemea upewe 2000 urudi kwenu. Watu watumie akili bwana. Hivi vitu vina makaratasi.
Mo
Ndio maana nakwambia hivi vitu vina mahesabu, vinahitaji watu wasomi, wahasibu, watu wenye kazi zao. Huwezi ukaja ukaropoka ukatoka mishipa ya shingo tunazungumza kama na makosa. Ndio maana mimi kila siku nakuuliza, aliyemfunga Aveva akaenda nyuma ya Nondo, yule mtu yupo, ile taasisi yupo au umekufa?
ile mfunga Aveva mpaka sasa hivi.
Ile mfunga Aveva kutokana na madudu aliyofanya Simba Sports akaenda nyuma ya Nondo, yupo au ile taasisi ipo au imekufa?
Ile
Kama kuna shida, kile kile chombo kije pale Simba Sports, tunaomba mahesabu yenu, tunaomba tukague mmefikia wapi, transformation iko wapi, kuna shida gani, nani shida, nani anayekwamisha Simba Sports?
nani anayekwamisha transformation?
Sasa hapo sisi tutajua ni Mo au kuna mtu ambaye sio Mo. Samaki bwana, machozi yake anaenda na maji.
Hivi Mwarabu, Mo akichukua Simba Sport Club kuna baadhi ya vitu vingi sana Simba itazidi ku glow up.
Kabisa kabisa. Yaani awe na mamlaka
51%.
Hata sio 51 katika share, yani mambo ya shareholder ya biashara. Sio lazima uwe na asilimia 51. Unaweza ukawa na asilimia 40 au 30, lakini mkawa zaidi ya mtu mmoja. Kwa hiyo katika 30 ndo ukawa una hisa nyingi. Wewe una 30, huyu ana 25, huyu ana 25, huyu mpaka ikatimia ile 100. Alafu wewe ndo ukawa una hisa nyingi. Kwa hiyo lazima pale katika ile board of management, board ya wakurugenzi pale, wewe ndo utakuwa na sauti kwa sababu wewe ndo una hisa nyingi. Kwa hiyo utakachokisema wewe kwa namna moja au nyingine lazima utakuwa una kipaumbele, lazima utasikilizwa. Otherwise uje useme bwana mimi hisa zangu naziuza, naangalia mambo mengine. Atakaye kuja kupokea kijiti kutoka kwako, yeye sasa ndo atakuwa na nafasi hiyo. Lakini wewe huwezi tu kaamka asubuhi from nowhere uje umtukane mtu tu. Simba kaitwa gizani, Simba kaitwa kwenye matongotongo. Sasa hivi Simba, nani asiyejua Simba? Nakuuliza.
Kila mtu anajua Simba.
Nani asiyejua Afrika Simba?
Sasa hivi kila mtu anajua Simba.
Na nani anayetamani kupangwa na Simba?
Kikweli kwa ubora wa Simba kwa misimu ya hii
Sasa miaka 10 nyuma tulikuwa tunafika hata hiyo group stage.
Hapana.
Sasa mtu kaitia watu wakawa wafikirie. Yaani mwanamke unasomeshwa we, unasomeshwa na mwanaume wako hadi unafikiria stage sasa kuajiriwa serikalini kama mtu fulani, alafu unasema yule mimi anifai swazi yangu.
Hiyo inakuwa inakata.
Yaani yule jamaa hata akikupalana inakupata. Yaani yule mshikaji akisimama akafanya ibada zake akakupalana, autoboi.
Mwarabu, shukrani.
Karibu sana.